Gilgil oye! Gilgil oye! Gilgil hamjambo? Gilgil hamjambo? Watu ya Gilgil hamjambo? Nimefika hapa leo na kuzo wetu, our cousin Kalonzo Musyoka. Tumefika hapa na cousin wetu Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Gilgil oye! Gilgil oye! Hapa ni Gilgil. Riggy G amefika hapa leo, amekuja kusikiza ground hapa Gilgil. Mnasemaje? Gilgil mnasemaje? Hapa ni one term, hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Githinji, wewe mwizi, wewe Zakayo, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Tafadhali tuweke hii mabango chini, tuweke hii mabango chini. Andũ a Gilgil mũrĩ o kuo? Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba? No mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona twahatĩrĩrio nĩ Gĩthĩnji, mũkeyũmia, mũkeyũmia. Ona niĩ ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Harambee! Mimi nimefika hapa Gilgil, nilituma Senator Methu hapa, huyu gavana Kihika akatuma wakora akampiga mawe, si ndio? Leo walikuwa wametuma wahuni hapa waharibu mkutano ya Riggy G, mkawafukuza. Nataka niseme asante vijana, vijana, nataka niseme asante. Mimi niseme hapa Nakuru, mwenye kusema ni Riggy G si Riggy G. Ate huyu governor anasema ati nisikuja Gilgil. Yeah? Huyu governor ni one term si one term. Huyu governor Kihika ni one term si one term. Huyu governor Kihika ni one term si one term. Wangapi wanasema Kihika aende, Kihika aende, Kihika aende, Kihika? Harambee! Harambee! Weka hii mabango chini, ngoja kidogo. Nĩtũraigua ũru mũno. Kasongo akĩnyarira rũrĩrĩ, akoraga ciana citũ, agathukia gĩthomo, agathukia mathibitarĩ, agathukia biacara, arabu gavana wanyu amũhũragĩre rũhĩ. Ni msaliti si msaliti? Ni msaliti si msaliti? Mimi naomba watu wetu, wangapi wanasema tufukuze Kasongo? Turauga tukioraga nyoka turoga hamwe na matu, turage nyoka na ke. Nyoka ni Kasongo, mayai ni nani? Yeah? Nyoka ni Kasongo, mayai ni nani? Mayai ni nani? Tuue nyoka na mayai, kwa sababu tusipoua, tusipochoma mayai, hii nyoka itarudi kutukula. Kati huo, nani aliua watoto wa Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu hospitali? Nani ameharibu biashara? Nani alisema watoto wapigwe risasi kwa mguu? Kasongo aende asiende? Githinji aende asiende? Atiriri andu aitu, atiriri andu a nyũmba itũ, thũ itũ nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ. Andũ arĩa maratwendia kwa Ruto akĩbanga ũrĩa kũnina nyũmba ĩno itũ, nĩguo? Na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũceraga na Ruto nĩ thũ itũ.
Mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na gĩthĩnji, mũcera na gĩthĩnji, mũcera na mũici, mũcera na mũragani, mũcera na mũndũ wa maheni. Hawa wasaliti mtafukuza. Sasa ya mwisho ndio niite cousin wetu. Twageire thĩna nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene, nĩguo tũkĩingĩra kĩama kĩa Ruto kĩa UDA, twakinya rũĩ agĩtwĩra tume. Rĩu tũrauga gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Tũrathondeka kĩama kĩa rũrĩrĩ gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo atĩa? Kĩu nĩkĩo kĩama gitũ, icio ingĩ ciothe nĩ mahuirubarũ, nĩguo. Kwoguo mũndũ wothe ũrenda gũthurwo gũkũ Gilgil na gũkũ Naikuru wa nyũmba ĩno itũ aingĩre kĩama gitũ kĩa nyũmba itũ, tondũ Raila Odinga arakuire atanathurwo president, no gũtirĩ thirikari atatonyaga tondũ akoragwo na ngari yake na andũ ega, na ithuĩ tũgũkorwo na ngari itũ kĩama kĩa DCP nĩgetha tũhote gũthondeka thirikari. Wangapi wanasema ni DCP, DCP, DCP? Harambee! Harambee! Unajua, nilipoona Kasongo atamaliza sisi kama jamii, nilienda kutafuta marafiki makuzo wetu, makazini wetu, ndio tusimalizwe na Kasongo. Nikaenda Ukambani, nikatafuta kazini wetu Stephen Kalonzo Musyoka. Sasa kabla nimuite, nataka mumsalimie vizuri, mumwambie hi cousin, hi cousin, hi kuzo. Cousin ni mzuri. Makazini wapendane wasipendane? Makazini wakae pamoja wasikae pamoja? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Mnataka kumsikia kuzo? Our cousin Stephen Kalonzo Musyoka.
Asante. Gilgil hoye! Gilgil hoye! Harambee! Harambee! Alafu mimi nitawasalimia na Wiper. Nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Mko tayari kukomboa Kenya? Mko tayari kukomboa nchi yenu? Harambee! Basi tumetoka kumsindikiza mama wetu, mke wa tatu wa shujaa wetu JM Kariuki. Wangapi wanakumbuka JM? Tumetoka kwa mazishi ya mke wake wa tatu na tukaona tusimame hapa Gilgil tuwasalimie. Wakamba hawajui kusema Gilgil, wanasema Kilikili. Habari ya Kilikili haikuso. Basi leo ni leo. Watu wamebabaika kwa madhambi ambayo wametendea nchi hii. Kumbukeni, wengine walienda akasema Riggy G awe impeached. Leo lazima wanalia kindani ndani, kwa sababu nasikia hata mjumbe wenu hapa simjui, sijui kama mjumbe wenu hapa alipiga kura kwa impeach. Alimpeach Riggy G. Ni wenu si wenu? Alikuwa ndani kwa Riggy G. Akasema atolewe. Mjumbe wenu alisema Riggy G atolewe. Yeye atolewe asitolewe? Aende asiende? Kwa sababu kwa nini mtu wa Wiper akasema kama Ruto alikuwa anataka kumtoa Riggy G watoke wao pamoja? Tukasema kufa driver.
Kwa nini basi Ruto anakalia huko? Hata yeye kwa sababu alimtoa Riggy G na akasema watoto wapigwe risasi kwa miguu. Huyo ni rais sampuli gani huyo? Kwa hivyo leo wangapi wako tayari na wao kupiga Ruto risasi? Wangapi? Ala, kumbe nyinyi ni hatari namna hii. Nataka nione tena wangapi wako tayari kumpiga Ruto risasi. Lakini risasi yetu ni tofauti. Yeye anasema vijana wapigwe miguu. Sisi tunataka kumpiga risasi kwa sanduku la kura. Hiyo ndio ile risasi kali kushinda hii ya kusema watu wapigwe miguu. Wangapi wako tayari kumpeleka nyumbani round moja, one touch? Kenya yote imeamua. Kenya yote imeamua. Nyanza wameamua. Rift Valley wameamua. Wote huko Ukambani wameamua. Wamasai wameamua. Juzi nilikuwa Kisumu, jamaa anaenda kujifanya wao ndio marafiki wa Raila Amolo Odinga. Na wajui mimi miaka 15 tumekuwa na ndugu Raila. Mimi nilipofika kule, hatu wanajifanya wao ndio wanajua Raila. Watu wa Kisumu wote wameshangaa, hata wao wamejua wamebaki peke yao, kwa sababu ukweli ukisimama uongo unajitenga. Kwa hivyo lazima wazalendo wote, makuzoo wote ni wale ambao wanakaliwa na Kasongo. Nasikia mnamuita Githinji siku hizi. Githinji aende asiende? Anaitwa Githinji kwa sababu ya kuua watoto. Serikali yake inao watoto, sio? Kwa hivyo mwangalieni, dunia nzima imegeuka. Wakenya, watoto wetu wa Gen Z wanataka nchi ambayo itakuwa inatawaliwa na haki, nchi ambayo haina wafisadi. Juzi nikasema hata uwanja wa ndege walikuwa wanataka kuuza. Ruto alikuwa anasema alikuwa anauza mayai, si ndio? Alikuwa anauza mayai, alikuwa anajisifu. Nikasema hii promotion kali sana hii. Unataka kuuza kutoka kuuza mayai unaenda kuuza uwanja wetu wa ndege. Hiyo ni promotion kali sana hii. Tukakataa. Tukasema ndani hatutakubali. Saa hii tunasema mfereji wa mafuta yetu kutoka Mombasa mpaka kwa mpaka wetu na hata endelea mpaka Uganda. Hatutataka. Wanasema yule ambaye anataka kubinafsisha National Kenya Pipeline Corporation ambayo inatoa pesa nyingi hata kwa exchequer. Hiyo pesa hiyo kina Ruto anataka wachukue waweke kwa mfuko yao. Wangapi wanasema tumekataa hiyo mambo ya uuzaji wa mali ya umma? Kwa hivyo ndawa niyo hiyo. Wangapi wanasema tushikamane na Riggy G kama simiti? Muko tayari? Wangapi tushikamane na ndugu yule Eugene Wamalwa? Unaona Wanjiku Muhia? Tushikamane kabisa. Kwa hivyo sisi leo asanteni kwa kuja kujitolea. Ni sana. Watu wa Nakuru County, msikubali kutishwa, msikubali kuuziwa uoga na kuuziwa mambo, hatutakubali. Na pale pia niwaonyeshe kuna wakili anaitwa Ndigu Njeru, Ndegwa Njiru. Hapo kuna mheshimiwa wa kutoka Embakasi, lakini because I think now Makasi ata introduce hao wengine.
Asante. Haya, tuko na kuzo wetu anaitwa Eugene Wamalwa.
Thank you.
Mkaribisheni. Mkaribisheni. Mwambieje? Hi cousin, mwambie.
Hi cousin.
Mwambieni tena.
Hi cousin. Gilgil oye! Gilgil oye! Harambee! Harambee! Mumeamua ni one term. Hebu nione watu wa one term, one term.
Asanteni watu wa Gilgil. Sisi leo tumekuja kusindikiza mama wetu Terry Kariuki. Huyo alikuwa mke wa shujaa wetu JM Kariuki. Mnamkumbuka? Na yeye ndio alikuwa mtu alipigania hustlers. JM Kariuki alipigania watu wa chini waliokuwa wamefinywa, na aliuawa akipigania a more just Kenya, a more equal Kenya, a more equitable Kenya. Yeye hakuwa hustler fake kama huyu hustler fake wa juzi. Sawa sawa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee?
Msitoroke, hakuna shida.
Hakuna Harambee!
Nyinyi kujeni.
Harambee!
Karibieni.
Kasongo! Kasongo! Kaongo! Zakayo! Zakayo! Kihika! Kihika! Wangapi wanasema one time, one time, one time? Aya, kumbe hao mambo yao yamekwisha. Waende wasiende? Zakayo na ushuru wake, waende wasiende? Huyu Kaongo na uongo wake, waende wasiende? Tuko pamoja, tunataka twende mbele.